Kisii wamepata mwanga mpya baada ya kuungana na kuunda chama cha ushirika ili kuimarisha uzalishaji na kudhibiti madalali ambao wana nia ya kuwanyanyasa. Chama hiki kwa jina Geticha Has sasa kina zaidi ya wanachama 150 katika kanda 8 za Kisii na kinaimarisha juhudi za kibiashara na kuhakikisha malipo ya mazao ya maparachichi yanatolewa kwa wakati. Juliet Kimwe na taarifa kamili.
Katika kaunti ya Kisii, umoja umeleta mafanikio kwa wakulima wa maparachichi baada ya kuungana na kuunda chama cha ushirika cha Geticha Has ambacho kinatarajiwa kuwapa masoko ya mazao yao. Mwenyekiti wa chama hicho James Onyango amesema kuwa wakulima sasa wanatia sahihi mikataba rasmi na wanunuzi wa maparachichi, hatua ambayo itapanua soko ya maparachichi.
Tuligundua kuna brokers wengi sana katika hii biashara, na brokers wakija kununua, unajua wao pia wanataka kutengeneza faida kutoka kwa ile kazi wanafanya. We sign a contract for a season. Sasa hii contract tukisign, tunapeleka copy kwa HCD Kisii, tunaacha hapo.
Mmoja wa wanachama wa waanzilishi James Okenye ameeleza mafanikio ya ushirikiano huu baada ya kupata soko licha ya changamoto za wadudu wanaoathiri majani na kusababisha matunda kuanguka kabla ya kukomaa.
Nikaona ni kitu mzuri, iko na inaleta mapato mzuri, ikiendelea mzuri, na miti yenye nimepanda sahii kwa shamba is around over 400 trees, na niko na plani ya kuongezea sababu nimeona faida yake.
Kulingana na afisa wa kilimo Richard Ogendo, serikali inashirikiana na vyama mbalimbali vya ushirika kuwapa wakulima mafunzo kuhusu udhabiti wa wadudu, utumiaji wa mbolea asilia na miche bora ili kuongeza uzalishaji na ubora wa mazao.
So the government is encouraging that formation of cooperatives, societies, and we are working closely with the cooperative society to ensure that they succeed in their marketing. We are also assisting them in mambo ya production. Mambo ya production. The other benefit of hii kukuja pamoja ni vile tunaweza kuwafikia kwa pamoja ili tuwafundishe kwa umoja.
Aidha, seneta mteule Esther Okenyuri ametoa wito kwa maafisa wa kilimo kuongeza juhudi za kuwaelimisha wakulima kuhusu mbinu bora za kudhibiti changamoto zinazowakabili, huku akisema kuwa hatua hii itaongeza mazao yao.
So I would wish to appeal to the Ministry of Agriculture through the Agricultural Extension Service officers. We even have a bill in the Senate that we are supporting that seeks to establish a framework through which these services can be effectively offered at national and county levels. We need to really conduct enough civic education for farmers to know of what benefit the Hass avocado has.
Kwa sasa, wakulima wa maparachichi katika kaunti ya Kisii wanaamini umoja wao ndio ufunguo wa mafanikio ya kilimo chao, wakitumai kupata faida zaidi kutoka kwa zao hili. Nikiripotia TV47, mimi ni Juliet Kimwe.
Naam, shukran sana Juliet Kimwe kwa